Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2022, siku ya Jumanne, ikiwa ni juma la tatu la Pasaka, ambapo kanisa linafanya sikukuu ya watakatifu Filipo na Yakobo mitume. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 15 aya ya kwanza hadi aya ya 8. Injili yetu ni Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 6 hadi aya ya 14. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 14 aya ya 6 hadi aya ya 14. Yesu alimwambia Tomaso, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba? Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La amsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Amini, amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu. Lakini ikiwa leo tunafanya tafakari ya sikukuu ya watakatifu Filipo na Yakobo mitume, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuwaomba watakatifu Filipo na Yakobo watuombee. Tukiongozwa na wazo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, leo Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya watakatifu Filipo na Yakobo mitume. Kwa kadri ya mapokeo ya kanisa, Mtume Filipo alizaliwa huko Bethsaida na alikuwa mwanafunzi wa kwanza wa Yohane Mbatizaji na baadaye alimfuata Yesu Kristo. Yakobo mwana wa Alfayo, mpenzi msikilizaji, yeye mtume wa Mungu na wa Bwana wetu Yesu Kristo, alichaguliwa na kuliongoza kanisa la Yerusalemu. Mtume Yakobo, mpenzi msikilizaji, aliandika moja ya waraka wa kanisa kwa watu wote, barua ya Yakobo. Kama kiongozi wa kanisa la Yerusalemu, Yakobo mtume aliishi maisha kamili na ya mateso mengi kwa ajili ya imani, na kwa tendo hilo aliwaongoa Wayahudi wengi katika imani na kumfuata Kristo. Yeye alikufa kifo shahidi mwaka 62 baada ya Kristo. Mpenzi msikilizaji, kama tulivyosikia, maisha haya ya Ukristo sio maisha lele mama. Maisha ya ufuasi kama Mkristo lazima yaongozwe na malengo hayo ambayo ni malengo ya kuomba watakatifu, hasa hawa mitume Filipo na Yakobo watuombee kwa Kristo, ili na sisi tusikate tamaa katika ufuasi wetu, bali ufuasi wetu tuimarishe, na hivyo tuweze kuwa Wakristo kweli. Na hivyo mpenzi msikilizaji, lazima tutambue kwamba Kristo yu ndani yetu, na hivyo sisi tunapaswa kuwa ndani ya Kristo tunaposhiriki Ekaristi Takatifu katika mashairi yake. Yesu anatuambia katika Injili kwamba yeye yu ndani ya Baba na Baba yu ndani yake. Ndivyo anavyotustahilisha na sisi katika Ekaristi Takatifu. Ndiyo maana tukisoma Injili ya Yohane sura ya 6 aya 35, Yesu anatuambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Kumbe mpenzi msikilizaji, kama Yesu anavyotuambia katika Injili ya leo, yu ndani ya Baba na Baba yu ndani yake, vile vile Yesu anatuambia kwamba tunapokula mwili wake na kuinywa damu yake tutakuwa na uzima wa milele. Na hivyo ni katika kula chakula hiki, yaani mwili na damu yake, Kristo ukaa ndani yetu. Naye anasema Yesu mwenyewe, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu ukaa ndani yangu, nami ukaa ndani yake. Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 56. Hivyo basi tunaalikwa mimi na wewe mpenzi msikilizaji kwamba Yesu Kristo kama tulivyosema katika Injili anamtoa mashaka Filipo pale anapomtaka amuonyeshe Baba, kwamba Filipo alimtaka Yesu aonyeshe kwa Baba, nayo inatosha. Na hivyo kuthibitisha kwamba yeye, yaani Kristo, ndiye njia, kweli na uzima, kama anavyotuambia katika Injili yetu ya leo, na ndiyo mlango sahihi wa kuweza kumfikia Baba na ufalme wa mbinguni. Anasema Yesu mwenyewe kwamba amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Ndugu zangu, hasa sisi tunaosikiza tafakari hii, mpenzi msikilizaji, tunapaswa kumwamini Kristo. Maneno ya Yesu kwamba yeye ni njia, kweli na uzima ni maneno ya kufikirika, wala sio maneno ya kufikirika, ni maneno ya kweli. Wengi tunadhani kwamba ni maneno ya kufikirika. Hapana, si maneno ya kufikirika, bali ndiyo kweli yenyewe na jibu sahihi alilolitaka Mtume Filipo. Je, bado una mashaka? Na sisi ndivyo tunavyoulizwa leo. Je, bado tuna mashaka? Na kama bado tuna mashaka, Yesu anatuambia kwamba tunapomwomba lolote kwa jina lake atalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Na hiyo ni Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 13. Hivyo basi, mpenzi msikilizaji, tunapofanya sikukuu hii ya utakatifu Filipo na Yakobo mitume, hatupaswi kuwa na mashaka kama kweli tunataka kuishi maisha mapya, yaani maisha ya ufufuko na maisha ya ufuasi wa Kristo. Tuwaombe watakatifu Filipo na Yakobo mitume watuombee kwa Kristo, ili na sisi tuweze kuwa wafuasi wa kweli wa Kristo, na Kristo akae ndani yetu na sisi tukae ndani yake. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana nami Shemasi Emanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asante na kunisikiliza. Nawatakia Jumanne njema, tafakari njema. Neema na baraka za Kristo na za kipindi hiki cha ufufuko ziendelee kumiminika na kukaa na sisi siku zote za maisha yetu.